Wengine wanasema mimi nitaomba sana Mungu ili aweze kunionyesha mchumba aliye sahihi. Ngoja nikwambie, ukiwa unawaza sana habari ya mchumba na unaomba, unaweza ukaota. Na Biblia inasema ndoto huja kwa sababu ya kazi nyingi. Kazi nyingi ni mawazo. Sasa asubuhi ukiamka unasema hata Mungu amenithibitishia ndiye wa kwangu yule, maana jana niliota. Kuwa makini sana. Mithali 31 fungu la 10. Hii andika, itakusaidia sana. Mithali 31 fungu la 10. Mimi nasoma habari njema kwa watu wote, Kiswahili cha kisasa. Sikiliza anavyosema. Mke mwema, mke mwema kweli apatikana wapi? Hiyo ni mithali hiyo. Sikiliza jibu. Anasema huyo ana thamani kuliko johari. Wangapi wanajua johari hapa? Wanyoshe mikono. Johari, johari, johari ni rubi. Rubi ni madini mazuri sana. Rubi ikitengenezwa vizuri inapendeza. Rubi haipatikani juu juu. Rubi ili kuipata inakubidi uchimbe na uwe na ujuzi. Kwa nini mwanamke anafananishwa na rubi? Tena anasema ameizidi rubi. Kijana nisikilize, mwanamke mzuri ambaye atakufaa katika maisha hapatikani kiurahisi, ni lazima umtafute. Ukiwa na hekima na busara, we kijana, utajua ni kipi cha kuombea na ni kipi sio cha kuombea. Kuna vitu vya kuchukulia hatua na kuna vitu vya kupigia magoti. Tatizo ni kwamba watu wengine wanaomba kwa vitu vya kutendea kazi. Bado hujanielewa vizuri.
Aha, that's nice.
Ikatokea umeingia kwenye chumba chako ukaomba, Mungu wa Israeli mtenda miujiza, nishushie magunia ya mchele Baba, hata moja tu, na nipate angalau na mafuta lita 10.
Two.
Ukisema amina, ukaona mchele na mafuta lita 10, usile, hayo ni ya shetani, ondoka. Mungu huwa hagawi namna hiyo. Mungu anasema utakula kwa jasho. Kwa hiyo tofautisha, kuna vitu vya kuombea. Wewe umekaa tu hapo, umekaa tu, umekaa unasubiria kwamba utapata mke mwema. Hakuna. Wewe umekaa Buzuruga miaka yote, wewe dada wa Buzuruga hawajakuona. Tembea tembea kidogo, angalau nenda Shinyanga. Sasa unasema Mungu nisaidie. Mungu anasema nitamsaidia mpaka wapi huyu? Shinyanga hajaenda.